Wakati huu niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu, anakuja kutupatia ushuhuda hapa, Mchungaji Francis Nyoni wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, lakini pia ni mwenyekiti wetu wa CPCT wilaya ya Korogwe, na katibu wake niko hapa.
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya, haleluya. Kama nilivyojitambulisha mwanzoni, mimi ni mchungaji Francis Nyoni wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship hapa Korogwe, au ukipenda kanisa la Kakobe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa hilo sio la Kakobe, ni kanisa la Yesu, kanisa la Mungu. Lakini askofu wetu ni Kakobe. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine, labda kama ambavyo mshereheshaji alivyonitambulisha kwamba nimepata neema ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la makanisa ya Kipentekoste hapa Korogwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuwa hivyo sasa na ninatumika hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lawi sijui namhitaji ndugu yangu, rafiki yangu, lakini mtu huyu nimemfahamu baada ya kuja Korogwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilianza huduma hapa Korogwe mwaka 1996, na nilipofika hapa nikafanya usajili wangu serikalini, nikajitambulisha, lakini nikapewa mahali pa kuabudia. Miaka ile tulikuwa tunapata vibali vya kusalia mashuleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nikapata nafasi kuabudia pale shule ya msingi Goma kwenye chumba kimoja wapo. Lakini nilipoenda kuabudia pale, bahati nzuri, sijui nafikiri bahati nzuri, nilimkuta mtumishi wa Mungu naye anaabudia kwenye chumba cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nikiwepo pale kwenye mlango wangu naandaa mazingira ya ibada, na yeye mwenzangu namuona anaabudia pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na tukaendelea kufanya hivyo. Amekuwa ni mwenzangu wa karibu, lakini baadaye nikamtambua kwamba huyu anaitwa Lawi Mshana. Lakini askofu wangu wa kanisa la Full Gospel jimbo la Kigoma, yeye ni Mshana pia, ni ndugu yake na huyu. Kwa hiyo yeye ni mtu wa karibu na mimi na tumeendelea kushirikiana na amekuwa msaada sana kwangu. Baadhi ya mambo huwa anakuja kumuuliza na amekuwa ni mtu mshauri mzuri sana kwa mambo mengi. Kwa hiyo niwatakie heri, tuko pamoja na Mungu awabariki. Huyu mtu ni mtu wa thamani, ni mtu wa si lugha yake ya kusema inaweza isiwe ya karibu, lakini ni mtu mwema, ni mtu mzuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu pia. Yeye ni mmoja kati ya washauri wa tuna kusanyiko tunaliita wachungaji marafiki KPF hapa Korogwe. Yeye akiwa ni mmoja kati ya waasisi wa kusanyiko hilo, lakini sasa hivi yeye ndio mshauri wetu mkuu wa hilo kusanyiko. Kwa hiyo wachungaji wote wa makanisa waliopo hapa mjini tunatambua kwamba kuna hicho chombo ambacho hakifungamani. Ukisema hakifungamani maana yake nini? Kuna makanisa ambayo yako chini ya TEC, kuna makanisa ambayo yako chini ya CCT, kuna makanisa ambayo yako chini ya CPCT. Sasa tunasema kuna baadhi ya makanisa mengine ambayo hayana mabaraza. Ni kanisa lililoanzishwa kisheria, lakini hawapo kwenye baraza lolote na wako kwenye mji huu. Tukasema hao watu ili waweze kujisikia vizuri kwamba wanatumika kwenye shamba moja, basi tukakianzisha hicho chombo ili wale ambao hawaguswi na mabaraza hayo basi wawe na watu wenzao ambao wanaweza kuangukia. Kwa hiyo hicho chombo ni kwa ajili ya wachungaji wote waliopo kwenye mji huu, ili mradi anakubaliana kwamba huyu ni rafiki yangu, huyu ni mtumishi wenzangu, tunakusanyika pamoja, tunaongea, tunayaweka mambo yetu vizuri, ili katika shida na tabu tuwe tunakutana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu ni mwanzilishi wa chombo hicho na tunamshukuru Mungu kwamba ameendelea kuwa mshauri. Mungu awabariki sana.
Tangu misingi ya dunia kuumbwa ndio nakanyaga hapa leo. Haleluya. Lakini nataka nikuambie jambo moja. Wakati watumishi wa Mungu wabeba maono hawa wanatimiza Hiyo miaka kadhaa ambayo wanaazimisha leo, nikwambie, inawezekana wewe uko hapa huduma yako ni changa sana, unaona wivu leo, miaka yao imekuwa mingi. Mwambie Bwana niatamie nizidi hii hapa. Amen. Amen.
Na mimi kipekee nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu mimi mpaka kufika kwenye madhabahu ya Mungu ni baba yangu Lawi Mshana. Mimi niliokoka mwaka 91. Katika mwaka 91 tulikuwa tunafanya maombi kwa pamoja, mikesha kwa pamoja. Na kipindi hicho mchungaji yuko Same anasoma, anakuja kuangalia kanisa nyumbani. Lakini tulimuona Mungu kipekee sana kwa huduma yake. Yaani akifundisha unafikiria mchungaji aliambiwa na nani hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo aliweza kuwafikia watu wengi, wachungaji wengi ambao Mungu amewapa neema. Hivyo namshukuru Mungu kwa sababu katika watu ambao mimi sikuwa nategemewa kusimama madhabahuni, mimi nilikuwa mdhaifu. Bwana asifiwe. Lakini mchungaji Lawi Mshana baba yangu alinibeba, na hata yeye ni shahidi. Haleluya. Alinibeba, hakukata tamaa wala hakuchoka, ananiombea. Siku moja nikamshirikisha, ingawa sijui anakumbuka, nikamwambia kitu fulani, akaniambia funga, nitakufunga, Mungu atakusaidia. Kwa hiyo mimi nilikuwa namtii. Mimi ni mkubwa lakini namtii kama baba. Haleluya. Kwa hiyo na wewe nakufundisha habari ya utii. Haleluya. Yaani tii kila mamlaka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye ametuwezesha. Mimi ninatumika kanisa la Pentekoste pale Upareni, kanisa moja kijiji cha pili kinaitwa Duma. Bwana asifiwe. Lakini mchungaji huyu namtambua kwa sababu alinilea mimi. Si yeye tu, hata wadogo zangu ambao bado wako hapo. Yaani alikuwa anapenda nyumbani kwetu sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amemsaidia katika huduma yake mpaka amefika huku, ni Mungu. Bwana asifiwe. Huyu anaona mbali. Bwana asifiwe. Mungu amempa neema ya pekee. Ana wachungaji ni wengi sana ambao wako huko wanafanya kazi ya Bwana, na Mungu awabariki sana. Baba mchungaji, Mungu akubariki. Askofu, Mungu akubariki kwa kunibeba katika udhaifu, na mimi niko katika madhabahu ya Mungu aliye hai.
Nani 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 awezaye kumwabudu Mungu? Nani awezaye kumwinua Mungu? Nani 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 awezaye kumwabudu Mungu?
Mtumishi wa Mungu Mchungaji Ernest Mshana kutoka kule Dodoma. Piga makofi kwa ajili yake anapokuja mtumishi.
Bwana asifiwe sana. Jina naitwa Ernest Mshana, ambavyo nilisema mwanzoni, na mchungaji Lawi ni mdogo wangu wa tano nafikiri. Bwana asifiwe sana. Nasema machache kuhusu yeye, kama ambavyo wengine walisema, kwa kweli amekuwa msaada mkubwa kwanza nyumbani. Nyumbani ameleta mabadiliko makubwa kwenye nyumba yetu. Sisi tulizaliwa watoto 10 nyumbani, lakini kutokana na hekima na busara aliyopewa, mwanzoni tulishindana naye kwa sababu bado alikuwa ni mtoto mdogo, alikuwa na miaka karibu nafikiri 14, alikuwa form 2. Kwa alileta wokovu nyumbani, tukaanza kushindana naye, lakini hatua kwa hatua hizi maisha yake alivyokuwa iliweza kutubadilisha mmoja mmoja, na walikuwa kwa wazazi wote pamoja na sisi watoto 9. Mmoja ametangulia, lakini kuna mmoja tu bado ndio hajapata hii neema. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo ni muhimu kwamba mliookoka kuwa mfano nyumbani, kwamba sio kikwazo, unaweza kuwa mfano ili wengine waokolewe. Bwana asifiwe sana. Lakini pia huduma yake imenisaidia pia kama mafundisho yake na hata kunifikisha hapo. Mwanzoni alikuwa anaandika mafundisho yale kwa mkono, mimi nilikuwa nayachapisha na wasambazia watu. Sikutambua kwamba nimepewa huduma hiyo ya uandishi. Kwa baadaye Mungu aliposema nami kwamba nikaanza hata kuandika tracts zile au vitini pamoja na vitabu, kwa kwamba ilikuwa kumbe ni huduma kamili ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo kupitia yeye huduma yangu hiyo ilichanua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru sana kwa huduma hiyo, na hata sasa tumefikia hatua kwamba tunatumika kanisa moja tu, ni tawi huko pale Dodoma, kanisa la TLMC pale Ihumwa. Karibuni sana Dodoma, na mchungaji pamoja na mama, Mungu awabariki sana kwa huduma hii.
Haleluya. Huyu mzee anasema ameanza kutubadilisha nyumba nzima akiwa na miaka 14. Unajua Mungu anafanya mambo ya ajabu sana. Miaka 14 lakini alianza usiku hiyo alikuwa naye form 2, form 3, akamuongoza sala ya toba. Yaani huduma ilianza mapema sana.
Basi labda nimalizie kwamba pia ndiye aliyeniongoza sala ya toba
Amen.
1990.
Mwaka 1990 amemuongoza sala ya toba kaka mkubwa, si kaka mkubwa si. Asante sana. Viongozi wa serikali, kama kuna kiongozi mwingine pia ni vizuri pia akaweza kujitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kuweza kufika mahali hapa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Suzana Mandia, ni mtoto wa hapa, mimi ni mwenyeji, kwa jina jingine ni Mama Beda. Tunashukuru kwa mwaliko wenu. Nimeongozana na diwani wa viti maalum wa Korogwe mjini. Mimi mwenyewe ni katibu wa Umoja wa Wanawake Korogwe Mjini UWT. Nawapenda sana, asante.
Hongera.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu na mimi kupata fursa ya kufika hapa leo kuhudhuria kwa ajili ya maadhimisho yenu ya kufikisha miaka 31. Nawapenda sana, nawapongeza sana.
Na wasalimu tena kwa jina la Bwana Yesu. Kwa jina naitwa Eliaza Isaya Fue, ni mzaliwa wa Gonja Pareni. Nimeokoka mwaka 1990 na mwaka huo nilikuwa form 3 na niliokoka nikiwa shuleni kwao Same Sekondari. Yeye ndiye aliyeniongoza sala ya toba. Makofi, makofi, makofi. Ndiye baba yangu wa kiroho na kimwili pia sisi ni ndugu na ni majirani kule nyumbani. Mimi ni miongoni mwa waanzilishi wa huduma ya kanisa la kwanza ambalo lilianza kule Upareni Tulipomaliza form 4, ndipo ambapo lile kanisa hasa lilifunguliwa, mchungaji Lawi akiwa ndiye mchungaji kiongozi na sisi tukiwa ni wasaidizi katika huduma hiyo. Lile kanisa limezaa watumishi mbalimbali. Sasa hivi wana huduma zao mbalimbali, mitume, wengine wachungaji, waanzilishi katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Tunayo misingi mikubwa ya kutosha, na ndio maana mpaka sasa hivi ni tunasonga mbele, tunaendelea vizuri. Amen. Kwenye Zaburi anasema kwamba misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo uendelevu wetu mzuri wa wokovu hatuyumbiyumbi huku na kule, ni kwa sababu ya misingi mizuri tuliyoipata kutoka kwa mtumishi wa Mungu Lawi Mshana. Alikuwa anafundisha katika mitiririko ambayo tunashangaa, huyu mtu anavipata wapi hivi vitu? Yaani vitu vinatiririka, akisimama mbele unaona mishale mishale hivi inapita, nywele zinasimama. Alikuwa anapokea vitu moja kwa moja kutoka kwa Bwana, sio kupitia mafundisho ya mtumishi fulani, mafundisho ya mtumishi fulani. Anapata mafunuo ya moja kwa moja. Kwa kweli tumebarikiwa sana kupata mtumishi kama huyu, na Mungu amekuwa pamoja naye toka miaka hiyo na amefanya mengi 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 nje na mambo ya kiroho, lakini Mungu amempa akili. Hata darasani utalala, utakesha, unasoma unasoma, lakini huwezi kuthubutu kumsogelea. Uwezo wake ni wa kipekee sana, na uwezo huo sasa na kiroho Mungu akawa amempa neema ya ufahamu, kuelewa katika mambo mbalimbali ya kiroho. Amen. Baada ya kumaliza shule tumetawanyika katika maeneo mbalimbali, na mimi nikawa niko Dar es Salaam na yeye akaja kule na tukaanzisha huduma pale. Sisi tuko Mbezi Juu, tunaendelea pale. Niko na mtumishi wa Mungu Nuhu Salehe Mruma, yeye ndiye mchungaji na sisi tuko pale tukisaidiana naye. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya mtumishi na mambo mbalimbali ambayo amefanya na watumishi mbalimbali ambao wanaendelea huku na kule. Kwa kweli mimi ni mwakilishi tu wa watumishi wengi wengi wengi, na miongoni mwao ambao sisi ni malimbuko wa huduma yake, ingawa watakuja kusalimia, lakini hebu naomba wasimame kidogo wale ambao tulianza nao kule Upareni. Makofi, makofi na Mungu awabariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana, akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwaka 97 nikaenda mahala pengine, 99 nikaacha shughuli zingine nikaingia shirika la World Vision mwaka 1999. Wakati huo na mchungaji Lawi akiendelea na huduma, nikawa nasema Korogwe tunapata kweli hicho ambacho anaenda kukitoa kule, tungekifahamu ingekuwa ni